Ndani ya kipindi kizima cha Sifa Asubuhi. Mimi naitwa Albert Mwanyasi. Tuko katika awamu yetu ya Weke Bayana, msikilizaji. Majira kama haya naja kukujuza, kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri ndani na nje ya kaunti hii yetu ya Taita na Taveta. Right? Tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Tuacha tuanze hapa katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta, manake mambo ni mengi, right? Siasa, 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 left, right and center. Na Jumamosi, nafikiri Jumamosi wakati wa mazishi ya mama mkwe wa seneta wa kaunti hii yetu ya Taita Taveta, bila shaka wanasiasa watatu ambao wanawania kiti cha ugavana, gavana wa kaunti ya sasa Andrew Mwadime Wakujaa, mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako na Senator Jones Mwashushe Mwaruma walilock horns bila shaka katika mazishi yale, kila mtu akitangaza akisema jamani, hususan Senator Mwaruma akitangaza kwa mara ya kwanza hadharani kwamba yeye kiti cha ugavana, anasema yupo na experience ya kutosha, amefanya kazi na Senate kwa muda wa miaka 10, amepatana na masenators zaidi ya 47, magavana 47, asasi zote ambazo zimegatuliwa amepatana nazo. Na hii experience anasema, nauliza jamani, watu wa Taita Taveta, hii experience mnataka niipeleke wapi? Hii experience ya kuwork kwa counties, kwa kuwork na counties, kwa kuwork na masenators miaka 10, mnataka niipeleke wapi? Nipeni nafasi niwe gavana wenu wa nne wa kaunti ya Taita Taveta. Senator Mwashushe Mwaruma anasema hivyo, anasema ile experience itasaidia kuimarisha vitu katika kaunti ya Taita Taveta. Mwashako ambaye ni mbunge wa Wundanyi vile vile naye anasema jamani, mimi nitumeni mimi, manake nataka kubadilisha sura ya kaunti hii ya Taita na Taveta. Miaka nenda miaka rudi, mambo ya maendeleo imekuwa ni story, imekuwa ni gumzo, imekuwa tu kila wakati tu uchaguzi unakuja anakwenda, lakini yeye anasema anataka kuingia na vitendo kubadilisha sura ya kaunti ya Taita Taveta. Anasema nitumeni mimi. Gavana Wakujaa alipokuwa katika eneo lile vile vile alichukua nafasi ile na akaambia viongozi, jamani, ile kazi umepatiwa, kama wewe ni mbunge umepewa kazi, malizana na kazi ya ubunge kwanza. Hii mambo ya gavana ya Mwadime wachaneni nayo. Mwadime anafanya, yeye ndio amekalia hiyo kamambo. Hii kiti ya gavana ndio amekalia hii. So katika masuala ya kukalia hichi kiti, muachane kwanza, mfanye kazi yenu. Mwadime pia anafanya yake, amalize. Akishamaliza siasa ikifika ndio sasa, na ameambia by the way, alisema mimi sijaanza kuzunguka bado kupiga kampeni. Amesema ngoja nyinyi, wacha nimalize hii kazi kwanza, wakati wa kampeni ianze tu. Aya, mtapenda. Aya, tutapambana kubundu kubundu. Gavana Andrew Mwadime Wakujaa anasema hivyo. Msione nimenyamaza hii namna hii na msifikirie nimeingia missing. Niko sana, niko sana. Na ngoja kipenga kipigo, tutavurugana hapo. Andrew Mwadime Wakujaa kazungumza. Nataka nisalie hapo kwa Governor Andrew Mwadime. Jumamosi hiyo hiyo, is it Ijumaa, right? Ijumaa. Akawa anazungumza bila shaka msikilizaji, akaulizwa swali na mwanahabari kuhusiana na hii matamshi, maanake alikuwa kule Taveta katika uzinduzi wa studio za mwanahabari mmoja anaitwa Cosmos, right? Akaulizwa hapo, unasemaje kuhusiana na hii maneno ya mbunge wa Taveta John Okano Bwire kila wakati kusisitiza kwamba deputy governor lazima atoke Taveta? Mwadime akajibu akisema hii ni kugonganisha naibu gavana wake na wananchi vile vile wa Taveta. Masema wa Taita na Taveta wamekuwa watu wa moja, na vile vile deputy governor huwa anachaguliwa na candidates, na yeye wakati ambapo itafika wakati wa kufanya maamuzi ataangalia Lakini kwa sasa anasema hii ni uchochezi ambayo haipaswi kutoka kwa kiongozi wa haiba ya mbunge wa Taveta. Bila shaka yeye amesema deputy governor wake Christine Kilalo anapiga kazi vile inafaa, na ukianza kumwekea wekea maneno hapa unaanza kucreate chuki. Governor Mwadime amesema yeye si mtu wa namna hiyo, yeye amezoea wafanye kazi vizuri, hawajakosana, wanapiga kazi na deputy wake fiti. So hii story ya kwamba lazima atoke Taveta ndani. In fact Mwadime anasema mkisema kwamba lazima atoke Taveta, ehe, what if mtu wa Wundanyi asema lazima kukuwe na deputy governor Wundanyi? Ehe, mtu wa Voi akisema, mtu wa Mwatate akisema, anasema Taita na Taveta ni moja. Haipaswi kugawanywa kwa misingi ya kwamba kuna Wataveta na kuna Wataita. Deputy Governor Andrew Mwadime amejibu hilo kwa mara ya kwanza akisema jamani, muniwache jinsi nilivyo, uchochezi kwa wabunge tuache, na zaidi ya yote bila shaka wakati ukifika tutafanya yale maamuzi. Governor Andrew Mwadime vile vile kuna jambo ambalo amezungumza limegonga vichwa vya habari hususan hiyo Ijumaa. Manake amesema dalili ziko kwamba yeye ataenda kujiunga na chama cha UDA. Dalili zipo kwamba yeye anaenda kutetea kiti chake cha ugavana kupitia chama cha UDA. Anasema kwamba 2022 alienda independent, lakini this time round amesema Rais William Ruto anafanya kazi naye vizuri, Rais William Ruto ni mchapakazi, Rais Ruto amemzungumzisha na naona kwamba yeye atakwenda kufanya kazi na UDA. Bila shaka anasema hamna matatizo, mimi nitafanya kazi na UDA. Dalili kubwa ziko sana. Na yeye amesema namna hiyo kwamba yeye atajiunga na chama cha UDA. Sijui hisia zako ni zipi kuhusiana na Gavana Andrew Mwadime kusema kwamba atawania kiti cha ugavana kupitia UDA. Bila shaka msikilizaji, what do you think? Bila shaka unaunga mkono hatua yake Mwadime kusema kwamba yeye atajiunga na chama cha UDA katika uchaguzi mkuu ujao ama namna gani? In fact nataka tumsikilize. Alikuwa akihojiwa na Radio Tumaini, alikuwa anahojiwa na Radio Tumaini akiwa na rafiki yangu Patrick Malalo Ijumaa, na haya ndio aliyozungumza. Bila shaka nataka tusikie sauti yake katika mahojiano haya akiconfirm kwamba yeye atakwenda kufanya uamuzi wa kujiunga na UDA kuwania kiti cha ugavana. Msikilize Gavana Andrew Mwadime katika mahojiano hayo na Radio Tumaini.
Sasa mimi juzi rais mimi mwenyewe alipigia na nikaenda kuongea naye na nilikaa naye karibu ya masaa 3 masaa 4, tukaongea kwa urefu sana. Hata akaniambia anapenda sana utendaji kazi wangu. Nikamwambia tufanye kazi kwa pamoja na tuzidi kuboresha maisha ya wananchi. Hapo hapo ndo akawa ananiuliza, je, Mwadime, nikikwambia uingie UDA unaweza ingia? Nikamwambia rais, kwani kuna tabu gani? Kama wewe unafanya kazi na mimi nafanya kazi na wewe uko na uwezo mkubwa, kwani tusifanye kazi kwa pamoja? Tulichaguliwa tufanye kazi. Sasa ina haja gani kama sifanyi kazi yote na unaniambia pa tufanye kazi na tufanye zaidi, kwa nini sikujoin? Hata nikampatia mambo mengine kidogo yale nilikuwa nataka.
Ndio.
Kwa mfano nikasema nataka, akasema pia inatuletea matatizo.
Aha.
Hata kapigia rafiki yangu alikuwa tuko naye bungeni anaitwa Kostani, akasema next week wanakuja, maana waliambia waimalize mara dhati dhati na Mheshimiwa Rais.
Ndio. Asante.
Sasa akinifanyia hayo yote ama nikiona hii dalili, ni kwa nini nisishikane naye?
Aha. Ndio.
Hata ndo sahihi, manake nilimwambia siwezi enda tu speed, manake lazima nijue wakati nahama, je, wananchi wako wapi?
Aha. Ah, ndio.
Nisije nikaenda kumbe naenda peke yangu.
Kumbe umeacha watu.
Nimeacha watu. Sasa ndio hiyo nilikuwa naulizia so that kidogo, lakini naona response is very positive, manake ni maendeleo.
Aha. Aha. Okay. Mhm.
So dalili iko kubwa sana na za join UDA na tufanye kazi na rais na tuone maendeleo, manake.
Mhm. Aha. Ndio.
Gavana Andrew Mwadime akuja huyo akiweka paruanja, akiweka wazi kwamba yeye nia yake ni kujiunga na chama cha UDA bila shaka ili afanye kazi na Rais William Ruto. Hisia zako vile vile ni gani? Nitakuwa nakupatia fursa ya kuzungumza nami baden baden. But in the meantime, msikilizaji, tupande ngazi ya kitaifa, tuangalie masuala ya kitaifa kunaendaje kwa njia sawasawa zaidi. Mimi ndio Sifuna alikuwa kule Kitengela hapo jana. Goodness me. Kule Kitengela watu walijitokeza, idadi ya watu ambao kuhesabika ilikuwa ngumu kidogo, maanake walikuwa design ya mawingu vile.
Ubabe wa kitofauti sasa umeanza kubainika kati ya mrengo wa ODM unaoongozwa na Oburu Dr. Odinga ama Oginga na mrengo ambao unaongozwa na katibu mkuu the embattled SG Edwin Watenya Sifuna. Manake jana mrengo wa Edwin Sifuna ulikuwa kule Kitengela na vile vile mrengo wa Oburu Odinga ulikuwa kule Tononoka katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka bila shaka athari ya wafuasi wa ODM walifurika mjini Kitengela jana kwenye mkutano uliosheheni ghasia. Manake mkutano huo ulihudhuriwa na katibu mkuu anayekabiliwa na utata Edwin Watenya Sifuna pamoja na kundi la viongozi wa ODM na baadhi ya kutoka upinzani. Tuliona katika ule mkutano Babu Owino, Godfrey Osotsi, Senator James Orengo na viongozi wengine wa upinzani akiwemo Senator Richard Onyonka, and by the way mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako Mwakubona vile vile alikuwa katika ile hafla, jambo ambalo limeanza kuibua maswali, anajipanga pangaje? Manake Jumamosi, is it Jumamosi kama sijakosea, it should be on Saturday. Alikuwa na mkutano wa chama cha Wiper hapa mjini Voi, viongozi wa Wiper akawaita pamoja, wakazungumza jinsi ambavyo watakwenda ku field candidates. Anasema Wiper itakuwa na ugavana, wabunge vile vile. Akasema kule Taveta wanaenda ku replace, manake aliyopo kwa sasa amekwenda katika mrengo wa UDA. Amesema Wiper lazima wawe na wabunge, na akasema vile vile kwamba wanaenda kufanya hivyo na anaendelea kuimarisha chama katika kaunti ya Taita Taveta. Lakini jana kuwepo kule Kitengela, watu wakaanza kujiuliza, okay, anajaribu ku align na huu mrengo ambapo huenda baadaye wakabuni chama kingine na kuendelea hapo, ama mambo namna gani? Bila shaka wanasema katika siasa ni jambo la kungoja uone bila shaka kutakavyokuwa kutakavyokwenda kwa njia sawasawa tena zaidi. So tulishuhudia bila shaka msikilizaji, mkutano huo wa Sifuna kule Kitengela baada ya nafikiri ulijiri siku mbili tatu baada ya Sifuna kuondolewa. Kumbuka huyu ambaye ni Dr. Oginga alizungumza akiwa Mombasa, akasema kwamba katibu ambayo chama cha ODM kinamtambua kwa sasa ni mbunge mwakilishi wa katika kaunti ya Busia Catherine Omanyo. Anasema kwamba sheria za chama lazima zifuatwe. Edwin Sifuna alienda kinyume na mipangilio ya chama, hivyo kuadhibiwa lazima aadhibiwe kwa njia ya sawasawa tena zaidi, jambo ambalo liliungwa mkono na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga vile vile kwa njia ya sawasawa tena zaidi. Kule Kitengela bila shaka uwanja wa vitoza machozi ulizuka pamoja na polisi wakiwafurusha wafuasi wa Linda Wananchi ambao walikuwa wakihutubia na Sifuna na wenzake. Kumbuka viongozi kadha wa kadhaa walikuwepo pale nilivyokutajia. Bila shaka ghasia zilianza tu baada ya Sifuna kupewa mapokezi, manake Sifuna alipewa mapokezi ya kishujaa mjini Kitengela. Umati ulionekana kukemea na kulemea polisi, huku baadhi ya vijana wakiwarushia polisi mawe. Watu kadhaa walijeruhiwa polisi walipokuwa wakabili vijana, huku Sifuna na viongozi wenzake wakitimka mbio na kwenda zao. Nakumbuka bila shaka Wakenya nimeona wakizungumza katika mitandao ya kijamii wakimsifia Edwin Sifuna, wakisema namkumbusha jinsi ambavyo bila shaka alivyo kuwa wakati Raila Odinga alikuwepo. Wananchi kama wale walikuwa wakijitokeza enzi zile. Bila shaka sijui unahisi kutakuwa na namna gani katika hichi chama cha ODM? Maanake kila mtu anasema kwamba in fact watu wa Mombasa wale walikuwepo, kina Abdul Swamad Sharif Nasir wanamwambia wewe kina Sifuna, nyinyi ondokeni katika chama cha ODM, utokeni katika chama cha ODM. Hawa upande wa Kitengela nao akamwambia Sifuna ondoke katika chama cha ODM. In fact wabunge mbalimbali wakijitokeza wakimtetea Sifuna. Nilimsikia mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako Mwakibona akisema kwamba wakigusa Sifuna Kenya itagawanyika mara mbili. Nataka tumsikilize Mheshimiwa Mwashako akizungumza kule akiwa maeneo ya Kitengela.
Wangapi wanasema wakigusa Sifuna Kenya inagawanyika katikati? Wangapi wanasema tutasimama na Sifuna? Nataka kusema hivi, Naungana na vijana wenzangu kusema kwamba tutalinda mwananchi. Wangapi wanasema tutalinda wananchi? Kenya inagawanyika mara mbili, wale wa kulinda mwananchi na wale wa kuuza mwananchi.
Mheshimiwa mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako Kobona akizungumza kule Kitengela katika kaunti ya Kajiado katika hafla ile ya Linda Mwananchi iliyofanyika kule Kitengela, akiweka paruanja, naye anasimama na Wakenya kulinda wananchi, na zaidi ya yote anasimama kulinda vile vile kutetea. Wakigusa Sifuna wanasema Kenya itagawanyika mara mbili. Sifuna mwenyewe alizungumza.
Wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi. So kama kuna mahali kuna upungufu wa sauti, naomba mtusamehe tu, sisi ni vijana wadogo, si ndio? Lakini we will do better, we will do better.
Bila shaka ni Edwin Watenya Sifuna huyo akizungumza akiwa kule katika kaunti ya Kajiado, eneo lile la Kitengela. Nitakuwa na kuja bila shaka msikilizaji, nisikie kauli zako kwa muda usio mrefu. Hisia zako ni zipi kuhusiana na mgawanyiko huu ambao tunaushuhudia katika chama cha ODM? And do you think, bila shaka, kwa mtazamo wako, bila shaka unahisi kwamba chama cha ODM, wafuasi wa chama cha ODM wanaegemea upande gani? Wafuasi wa chama cha ODM wanaegemea upande wa kina Sifuna ama wanaegemea upande wa Dr. Oburu Oginga? Tarudi bila shaka kusikia kauli zako. Naibu Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki amezungumza sasa. Manake kwa muda sasa watu wamekuwa wakizungumzia kiti ya Kithure Kindiki. Wanasema hii kiti sana sana watu wa ODM walianza wakasema chama sisi tunalenga, tunataka kiti ya ODM, kiti ya Deputy President. Kidogo kidogo wakageuka wakasema in fact hata hatutaki kiti ya Deputy President. Sisi tuko tu sawa. Tutafanya mazungumzo ya mambo mengine, lakini kiti ya udeputy kaeni nayo. Kidogo kidogo ikabadilika tena. Dr. Oburu Oginga tena akasema sisi hatuna shida na Kithure Kindiki, sisi hiyo kiti ya deputy ndio tunataka, manake ni public position, so sisi tuko interested sana na hiyo kiti. Mazungumzo yakaanza, tukaona weekend watu wa Mlima Kenya wakizungumza. Nimeona mwenyekiti wa UDA, governor wa Embu Cecily Mbarire akizungumza akisema chama, hey, kama kuna kiti hamutagusa, kama kuna kiti hamutagusa ni kiti ya deputy president. Nyinyi watu wa ODM kujeni tufanye kazi pamoja, lakini kiti ya deputy president wacha musijaribu kugusa hiyo nayo, hiyo mkigusa hiyo tunaondoka. In fact tunaondoka broad based. Nisikia wakisema hivyo, mkigusa hii kiti ya deputy tunaondoka broad based. Okay, nimesikia waziri pia vile vile wa utumishi wa umma Mheshimiwa Ruku hata yeye na vile vile amesisitiza kiti ya deputy president haitaguswa. Watu ya ODM karibuni, lakini kiti ya UDA musiguse. Sasa naibu rais mwenyewe sasa amezungumza mwenyewe, Kithure Kindiki jana amesema hatishwi na mjadala unaoendelea kuhusu wadhifa wake, akisema binafsi yeye ni si mtu wa kutishwa na siasa za ubabe, akisisitiza kwamba kiti chake kitasalia Mlima Kenya 2027. Amesema 2027 mimi ndio deputy president. Mimi ndio deputy president sasa, na mimi ndio nitakuwa deputy president. Wachaneni na hiyo mambo mengine. Hiyo ni mambo ambayo hakuna hiyo. Deputy president itasalia kuwa Professor Abraham Kithure Kindiki kulingana naye kwa njia ya sasawa tena zaidi. Tuangazie masuala ya siasa vile vile. The United Opposition wametangaza kwamba mwaniaji wao wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa itakuwa si mwingine bali ni mbunge wa Nyali Mohamed Ali. United Opposition ikiwemo Wiper, DCP, DAP Kenya, Jubilee na kina nani wametangaza kwamba wao katika kiti cha ugavana 2027 watakuwa na candidate mmoja. Candidate wao atakuwa si mwingine bali ni mbunge wa Nyali Mohamed Ali aka Jicho Pevu, bila shaka akiwa kule Roysambu. DCP party leader Rigathi Gachagua alisema faction wamesema kwamba watamuendorse mbunge Ali ili kuwania kiti kile. Sasa Ni dhahiri shairi kwamba Mohamed Ali ameondoka katika UDA, lakini katika upinzani, manake ndio atawania kupitia upinzani, lakini hajatangaza chama atakachokitumia ni gani. Je, itakuwa ni DCP? Je, itakuwa ni Wiper? Je, itakuwa ni DAP Kenya? Je, itakuwa ni chama aina gani? Bila shaka msikilizaji, tutafuatilia kwa kikaribu tena zaidi kuona siasa zitakavyokwenda, manake high octane politics ndio zishaanza kwa njia sawasawa tena zaidi. Tuingie katika masuala mengine ambapo viongozi wa kidini wamewataka wanasiasa kupunguza joto la kisiasa. Viongozi wa kidini wamesema joto la kisiasa limepandishwa sana na wanasiasa, na wanasema kwamba si vizuri, viongozi wengine watasahau kazi zao iwapo kwamba tutaendelea usiku na mchana tutaendelea kupiga siasa. Sapit ambaye ni Archbishop wa Kianglikana nchini alizungumza akasema, jamani, ule ubishani ambao tumeushuhudia kati ya masenators na magovernors tunaomba usitishwe, solution ipatikane. Maanake magavana wamesisitiza kwamba sisi hatuondoke. And by the way, Amason Jeffah Kingi ambaye ni speaker wa bunge la Senate amezungumza akasema, mimi mumesema ati masenators wanne tuwaondoe katika kamati ya CPAC, Senator Edwin Sifuna, Senator Johnes Mwaruma, Senator Cheruiyot na Senator vile vile senator mwingine ni nani huyo? Otieno Kajwang', ndio maseneta wanne. Manake magavana amesema msipowaondoa sisi hatuji. Spika naye amesema tuwaondoe hawa, kuja nako lazima mje. Sasa makanisa yaingilia, wanasema sasa kunapaswa kupatikane uwiano, maanake lazima masenators na magovernors wafanye kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba kuna uwiano na mwananchi anaendelea kupata maendeleo na kila mtu anaendelea kufanya kazi yake vile inavyofaa. Bila shaka msikilizaji, ndivyo mambo yalivyojiri, yanavyoendelea kujiri kwa njia ya sawasawa tena zaidi. Ni kufahamishe kwamba bila shaka kwamba governor wa Tana River Dhadho Godhana sasa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya kaunti za Pwani JKP kumrithi governor wa Kilifi Gideon Mung'aro. Mambo yetu ya pwani haya kwamba sasa Dhadho Godhana ndio mwenyekiti wa JKP ama jumuiya ya kaunti za Pwani. Governor Godhana anakuwa mwenyekiti wa nne ya jumuiya hiyo ya kiuchumi iliyoanzishwa rasmi mwaka 2014 ambayo afisi yake iko mjini Mombasa. Pia Godhana mwenyekiti wa kamati ya usalama na masuala ya kigeni katika baraza la magavana. Wanachama wa JKP ama jumuiya ya kaunti za Pwani ni kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kwale, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Lamu, kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Tana River kwa njia ya sawasawa tena zaidi. Bila shaka msikilizaji, ni baadhi tu ya masuala ambayo yanaendelea kujiri ndani na nje ya kaunti hii yetu ya Taita Taveta. Msikilizaji, nataka sasa mimi nikufungulie laini yangu mawasiliano, nisikie kauli yako, unasemaje kuhusiana na masuala ambayo tumezungumzia. Governor Andrew Mwadime ametangaza kwamba yeye dalili ni kubwa zaidi atajiunga na chama cha UDA kudefend kiti chake katika uchaguzi wa mwaka 2022. Zaidi ya yote amesema kwamba yupo tayari kushirikiana na UDA katika kufanya majukumu yake kuendelea mbele. Maanake amesema surely maendeleo yamefanyika, maendeleo yameendelea kufanywa, basi mimi nitajiunga na UDA. Hisia zako ni zipi kwa Governor Andrew Mwadime kusema kwamba yatajiunga na UDA? Zaidi ya yote vile vile utasemaje kuhusiana na masuala ambayo amezungumza kuhusiana na matamshi ya kwamba deputy governor lazima atoke kule Taveta? Utazungumzia vipi kuhusiana na ubabe wa kisiasa kati ya ODM 1 na ODM 2, ODM A, ODM B, ODM Blue, ODM Green kati ya ODM yake Sifuna na ODM yake Oburu Oginga? Unahisi wanachama wako upande gani? Bila shaka wa chama cha ODM wako upande wa Sifuna, wako upande wa Oburu Oginga, na kuendelea mbele itakuwa namna gani kwa hisia zako? By the way, Oburu Oginga alitangaza kwamba ataenda kubuni kamati ya kunegotiate na UDA soon, na wamesema kwamba watahakikisha kwamba aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho atakuwa katika ile meza. Alishasema hilo. Kana haya vile vile, hisia zako ni zipi kuhusiana na wa upinzani kusema kwamba watamteua Jicho Pevu kuwania kiti cha ugavana kule katika kaunti ya Mombasa, na viongozi wa kidini wanasema Bana, twendeni mosmos, wanasiasa tupeleke siasa polepole, joto la kisiasa tulishukishe, na masenators na magavana kushikana pamoja. Hisia zako ni zipi? Nataka tuzungumze. Nambari yangu ya simu ipo wazi kwa ajili ya kwako, 01 13 77 02 66. Nambari ya simu na WhatsApp ni 01 13 77 0266. SMS number 01 13 71 9439. SMS ni 01 13 71 9439. Sifa, hello.
My brother,
Yes my brother.
siasa pia inatuhusu.
Siasa inatuhusu kweli kabisa, tuende kazi
Ndiyo bana, na inatuathiri eh?
kweli kabisa.
Sasa wacha mimi nianze kwa Sifuna.
Ndio.
Nilitangulia kusema saa hii ODM iligawanyika kitambo, kilichobaki ni nani yuko na baba, nani amebaki na jina ya baba. Tuliona jana kuna ile t-shirt Sifuna alikuwa amevaa,
Ndio.
iliandikwa nini?
Who told you?
Who has eh?
Who has told you?
Who has told you eh?
Ndio maneno ya mwisho ya Raila Odinga publicly.
Alafu pia kuna picha ya Raila.
Ndio.
Sasa nadhani ile spirit ya Raila ndio jana nimeona kwa Sifuna na kina Babu Owino.
Ndio.
Alafu kijaribu kuangalia wale wengi walikuwa pale ni vijana.
Ndio.
Unajua vijana wa Kenya wanapenda mchecheto, vitu kama hiyo ndio upenda eh? Ili waanze kujionesha kwa njia moja ama nyingine, sababu ukijaribu hata kufuatilia kwa undani, ama wengi wao, hata wengi labda hata hawajajitokeza kuchukua kura, lakini kwa mabarabara utawaona wengi wako pale kufatana na wale watu ambayo kama wale.
Ndio.
So mimi kwa kujibu swali lako, nani yuko na watu wa ODM, bado mimi sijaona, kwa sababu ukijaribu kuangalia upande wa kina Oburu unaona the color is orange, ukienda the other side unaona watu wako.
Ndio.
So time will tell nani yuko na watu.
Okay. Okay.
Nadhani nilitangulia pia kusema Sifuna hii ndiye alikuwa anataka, hii ndiye alikuwa anaongoja kwa hamu.
Okay.
In fact kwanza yeye alikuwa anaona kama alicheleweshwa. In fact aliomba Mungu kama hii kitu ingekuwa tu mapema kitambo. Lakini ile kitu walikuwa wanaogopa, walikuwa wanamheshimu baba.
Ndio.
Nadhani kina Sifuna na kina Babu Owino na huyu jamaa wa huyu mbunge mwingine wa anaitwa nani, Saboti, huyu wa Saboti eh?
Ndio. Caleb Amisi.
Hawa jamaa hawakuwa wameungana na serikali tangu kitambo, lakini ule mtu ambaye alikuwa anaweka watulie.
Kweli.
In fact kuna wakati Raila alimwambia Sifuna, acha hasira, tulise nini,
Hapana kuwa chungu sana.
ana kuwa chungu sana. In fact ule baba ndiye alikuwa anawakondeni, alikuwa anawatuliza kwa sababu walikuwa wanamheshimu kwa, wacha nitumie lugha kama hiyo.
Ndio.
So hawa jamaa sasa hii hakuna mtu ambaye anawazuia kufanya kile walikuwa wanataka kufanya.
Unasema wamekata kamba sasa.
In fact hawa jamaa hii ndio walikuwa wanapenda.
Ehe.
In fact kuna mahali Oburu nani, I mean Babu Owino alisema maandamano si ni nzuri. Huyu jamaa wanataka hiyo. Lakini hawa watu wengine wakubwa wakubwa kama kina huyu gavana wa Wanga, kina wale hawa wazee wazee, nadhani wao walichoka na maandamano.
Ndio.
Sasa wao wako katika hali ya kutengeneza serikali,
Hawana nguvu sasa ya maandamano tena. Umechoka.
hawana nguvu ya maandamano.
Ehe.
In fact nilikuwa nasikia Joho jana alikuwa anasema kama tear gas walikula, hakuna kitu hawajakula wa jamaa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hawa vijana nadhani pia ni kujijenga, wanajijenga wakiwa na mentor wao ambaye ni huyu gavana wa Siaya.
Kweli. Ndio, James Aggrey Orengo.
Nadhani yeye ndiye anawachochea kuambia hivi ndio hata sisi tulifanya,
Hivi ndio tulianza sisi.
sisi ndio tulianza na kina Raila, na ndio maana Raila alijulikana mpaka leo.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo Sifuna na wengine fanyeni kazi, maandamano.
Ndio. Okay.
Tukiingia upande wa serikali,
Ndio.
hii mambo na deputy president, hawa jamaa ODM kuna kitu wanalenga sana, sio hiyo kiti.
Ndio. Ah ah.
Hiyo kiti.
Wanadanganya wananchi tu.
Wanataka kitu kubwa, lakini sasa ile kitu wanataka.
Ndio.
Sasa kwa sababu hamtaki kutupatia hii kiti ambayo tunataka. Tunataka hii na hii na hii na hii na hii.
Bila shaka.
Hiyo ndio target yao.
Tupatie wizara ya usalama, wizara ya pesa na mambo kama yale.
Hizo zote zenye zinabeba vyeo vyeo.
Ndio, ndio.
Unaona eh?
Ehe.
Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni mpango wako nayo. Kwa sababu wanajua kwamba hata Mount Kenya hawezi patiana hiyo kiti.
Ndio.
Umesikia eh? Asante sana ndugu yangu.
Asante sana. Asante sana hii masaa. Hii masaa unachanganua kulingana naye anavyohisi kwa njia sawa tena zaidi. Mtazamo wake hii masaa huo. Shukrani za dhati. 0113770266. Nasemaje huyu Sifa? Hello.
Hello.
Yes.
Ni Profesa Kalasinga.
Yes, karibu mchungaji Kalasinga.
Ya, kitu mimi naweza zungumza.
Ndio.
Kenya tuna shida.
Okay.
Unaona hizo miemko zote. Shida wa Kenya hawataki kujita. Unajua sasa unaona kama kina Sifuna.
Ndio.
Watafanya hivyo, vijana wanaenda. Ukiambia wale walioenda jana hapo ama hizo fujo zilizotoka.
Ndio.
Zinaleta faida gani? Mwisho wa Kenya tunaharibu uchumi. Tunazingizia ni rahisi. Sasa leo kama mtaleta vurugu katika mambo ya vitu kama hizo, zinaleta uchumi, hamuna ina. Ni pesa gani atakuja pale pana fujo? Ni invest gani atakuja pale pana fujo?
Ndio.
Maana Kenya leo Kenya mimi ile kitu nasikitikia ni watu wasimame sana kuiombea. Siasa ya Kenya imekuja kuharibu Kenya, si kuitengeneza Kenya.
Ndio.
Na tangu hii mambo za siasa zilivyoachia uhuru, Kenya imeharibika kabisa. Maana investor walihama, hiyo ndio walifanya mpaka Tanzania, investor wengi wakaenda Tanzania pale pana amani. Tukiangalia Tanzania wamemaliza uchaguzi juzi na yale yaliyofanyika, so unaona kumetulia. Na si wanafanya mambo yao. Sasa sisi Kenya sijui ni hii shida ilitokea wapi. Maana mimi ile kitu inanishinda Kenya ni Mungu atusaidie.
Ndio.
Hakuna siku wanasema kuna wasomi wengi, lakini wasomi wa Kenya usomi wa Kenya hausaidii, ila ni kupotosha. Ndio ile mtu alisema kusoma kwingi si kujua mengi, ni kuharibu mambo mengi.
Okay.
Hizi siasa za kina Babu Owino ni kuharibu nchi. My friend, hata sasa hii unaona venye pale pataelekea pabaya. Hakuna Kenya, hakuna siku watu wanashikana kutengeneza nchi.
Ndio.
Kenya iko ni wale watu walio na nafasi kubwa. Mtu akiingia katika siasa akipata nafasi anaharibu kwingine. Ili yeye anajua hata akiumwa leo mtoto wake atampeleka wapi, akifanya nini. Sasa hii wale vijana waliokuwa jana pale, wale zile hasara zimefanyika pale, zile mapikipiki zimefanya nini? Sifuna watafuata Sifuna atalipa. Hatalipa.
Ndio.
Si mtu ameingia hasara. Uwe kijana jana angeumia.
Ndio.
Mfano pale kuna watu waliumia. Wako. Ataenda kuwatibu. Hasara ni kwa nani?
Ndio.
Ni kwao. Unajua wakati Kenya tufanye kitu tukiwa tunafikiria. Kwanza tufikirie hii. Unajua hatuna mahesabu. Tuna mihemko za kisiasa, lakini Kenya hakuna siasa, ni mihemko.
Ndio.
Ule uonekane kama unajua kujipiga kuonekana kuna ufasi. Sasa kama ile Sifuna anafanya kuonekana kama kuna wafasi. Ni kujenga Kenya ama ni kubomoa Kenya?
Ndio.
Hapana, hatuendi hivyo. Na ingine mimi nasema tu ya naingia mambo ya gavana wetu Andrew Mwadime.
Ndio.
Mimi naona Mwadime ana malengo mazuri. Mimi nataka damani Taita Taveta kuna kitu ninaomba. Tujaribu gavana aende second term. Maana tumekuwa tukipata hasara nyingi, miradi zinakwama kwa sababu leo gavana anakaa miaka 5 mnamtoa, mnakaa miaka 5 tunamtoa. Hatuendelei. Wacha tujaribu second term. Tuangalie kwamba tutaenda wapi.
Ndio.
Tusiangalie kwa sababu hakuna kitu. Unajua watu wanaonaga hakuna kitu unaweza kijenga kwa mwaka mmoja. Kitu unaweza kijenga kwa siku moja na kikakamilika.
Ndio.
Lazima. Kuna nyumba imejengwa siku moja na kakamilika na mtu akahamia siku hiyo. Si lazima ina prosesi zake.
Kweli.
Sasa huyu gavana alivyoingia kuna mambo yake alikuwa anafanya ndio isimame.
Ndio.
Sasa tumwambie sasa, kwa mwaka mmoja umejitengeneza, yale makosa ulikuta ya mwenzako alifanya, sasa tukupatie tuangalie utafanya nini, ili kwamba leo tukijua amefanya kitu cha muhimu, hata deputy yake tukiona kama ataongoza shatapatiwa.
Ndio.
Kwa nini Kilifi Mng'aro alikuwa deputy?
Ndio.
Si alikuja kupata kwa sababu gani? Yale mambo yaliyokuwa pale.
Nani umesema alikuwa deputy?
So tusiwe na tamaa za kusema eti huyu amekuja ndo tunamkimbilia. Wacha tujaribu second term.
Okay.
Na Jicho Pevu amepotea.
Unasema amepotea?
Amepotea. Si mimi nakwambia utani, si amepotea, hakuna pale anaenda.
Okay. Haya. Asante, asante sana. Sijasikia sijui kama amesema nani alikuwa deputy. Amesema Mung'aro ama nani? Mung'aro aje, kama ni Mung'aro hajawahi kuwa deputy. Kivyovyote vile hajawahi kuwa deputy kabisa. Sifa, hello.
Vipi vipi dadi?
Yes, Nadim Ngelenge Moni.
Nilikuwa nangojea haraka haraka, naona tunaelekea saa 3.
Bwana nataka kutoa mfugo.
Nilikuwa nangojea nangojea nangojea, lakini nilikuwa nataka kuingia, lakini nimeingia sasa.
Ingia twende kazi.
Mimi niko na machache. Sasa mimi nasema hivi dadi. Ni ODM imeraruka.
Unasema imeanguka?
Imeraruka.
Imeraruka ODM.
ODM imeraruka dadi.
Nani amebeba kipande kikubwa cha ODM?
Hata wako sare draw. Sasa lakini akina Sifuna inapoteza watu. Kwa sababu ukiangalia Babu Owino na huyu Sosi na huyu nani huyu mwingine huyu amesema jina lake limetoka.
Ndio.
Watu katika ile mnendo yao hakuna vile mlikuwa naenda mzee, hakuna tu hata Ruto siku moja alisema, hata hakuna siku moja Sifuna alisema ati Ruto amefanya vizuri, akifanya kwake ni mbaya, hata nini atasema amefanya vizuri.
Ndio.
Kitambo hapo anaelewana. Sasa kwa hivyo yeye kupotea anatupotesha hiyo ndio ya nini anatupotesha na hao wengine nataka vyoo nataka vyoo.
Ni vyeo wanataka.
Wanang'ang'ania vyoo sana, wanang'ang'ana vyoo sana. Kwa sababu mti mkubwa umeanguka. Sasa ndege zinaimba imba hapo angani. Na sasa nikirudi kwa upande wa gavana vile amejua vile amesema.
Amesema yeye anataka kufanya kazi na rais bwana.
Mimi nasema hivyo ndio hivyo, hata mimi nilikuwa natarajia, nilikuwa nataka hivyo. Nataka sisi tu ndani ya serikali, unajua ndio pia hata ndio tutapata hata unajua hata ng'ombe akiwa mkali. Ukishika kidogo utaona itatoa maziwa vizuri. Hapo ndio mimi nafurahi kama hivyo amesema hivyo. Kwa maana anaelekea pahali pazuri dadi yangu.
Okay.
Na mimi jingine nasema kwa upande wa Mwashako vile amesema mpaka Mwashako ati Sifuna kutoka kutoka ati amesema kutoka Dodoma ati Kenya imegawanyika. Ati mbaya anaota mchana kumbe. Namwambia Mwashako anaota mchana kwa sababu akisema ati imegawanyika mara mbili, mtu ambaye hata maono anazotumika mkono. Hata mimi akisema na Sifuna.
Okay.
Wallahi atachia chokoni, ataanguka kura zake.
Okay.
Yangu ndio ndio na mchana mwema.
Asante sana Dadi Mgelenge Moni amepata fursa katoa kauli yake hapo. Umemsikiliza Dadi Mgelenge Moni akisema sitaki kuongeza wala kupunguza hisia zako, ndio ungependa kusikiliza. Sifa, hello.
Hello Albert.
Yes, Joyce.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Sasa kumechemka.
Mambo imechemka bana.
Lakini hawa Taita wetu hawa wanataka kufungua watu macho tujue kwa ugavana ni nini kiko. Manake kila mtu sasa anataka kwenda hapo.
Kila mtu anataka governor bwana.
Nashukuru Mungu ametujalia gavana mnyenyekevu. Hakutaka kupigana na wao.
Ndio.
Amewaambia tu ngojeni kipenga kilie.
Tutapatana na nyinyi huko.
Wao wafanye kazi yao bana, bado hawajaambiwa watu waambie wanataka nini. Hebu wafanye kazi.
Ndio.
Mwaruma na Mwashako wafanye kazi, waache siasa. Unajua kile kitu anakifuata hapo. Alafu sasa gavana kuamua kwenda kwa UDA
Ndio.
Si vibaya, lakini mimi naona kuna kitu anafata hapo. Najua kuna kitu, kuna unofu hapo.
Mnofu gani anafuata kule?
Kuna unofu bwana, sitaki kutufunga bajeti ni ndio maendeleo yatafanyika, lakini hata yeye kuna unofu wa kivi yake anafuata. Sasa tuseme ODM kuisha.
Finished.
Wao watafute vile watatengeneza hii chama ikuwe na nguvu. Na yangu ni hayo tu.
Asante sana Joyce Nyambu kutoka maeneo Wundanyi. Sema Mwashako na Mwarume bwana, fanyeni kazi bwana. Nasema Governor Mwadime kusema anaenda UDA ni mnofu anafuata. Iko mnofu hapo. Pangale Bwero.
Albert.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie hivi bwana.
Twende kazi.
Hii siasa ya kwetu pwani hii. Shida ni kwamba yani wapwani ni wengi, lakini kule kuunda chama chao ndio hawataki. Sasa wanafanya watu wa bara kila siku. Hata yeye analilia nani deputy president, lakini hatapata kwa sababu kuna wenyewe kule bwana. Huku pwani hakuna chama chochote ambacho tutakiunga mkono, tuunga chama gani na hatuna chetu. Sasa ndio kitu inatuharibu, lakini kama tuna uwezo wa kuunga chama chetu huko tutafaulu, lakini hatutafaulu, tutafanya watu wa bara hata kitambo, kwa sababu hata chama yenyewe hatuwezi kuunga chama huko.
Ndio. Ndio.
Bwana, sasa tuvumilie vile itapita.
Okay. Haya, Mangale Mwero huyo. Mangale Mwero na kauli yake hiyo vile vile. Msikiliza kwa njia sawasawa zaidi. Nation Advisor.
Yes, Alberto.
Yes, karibu sana bana.
Na hii naye bwana, siasa ya Kenya
Mambo inachemka.
mambo inachemka, shida ni kupigana.
Kweli bana.
Naweza sema siasa ya Kenya ina wivu, ina chuki, yani kuchukia, yani kuoneana tu bila mpango. Kwa sababu ukiangalia sana siasa za Kenya kuanzia kitambo, yani hivi hivi nikianza kujua siasa naweza sema ya kwamba kile chama cha utawala
Ndio.
huanga kina wivu sana na upinzani. Huwa wanapenda kukanyagia wenzao.
Ndio.
Ndiposa unakuta mpinzani anaposimama mahali vita vinatokea. Ni kwa sababu gani?
Ndio.
Tuko na siasa za chuki, siasa za kuchukiana. Hutaki kusikia mwenzako amejieleza, ametoa sauti. Kwani wewe ukiwa uongozini, ukiwa kiongozi, utakuwa umezima kila mtu, wewe ndio bora peke yake.
Ndio.
Kiasi ya kwamba ni sisi tuelewe siasa za Kenya ni za chuki. Mtu ambaye anayetawala hataki kusikia mwenzake akijieleza mahali ambapo siasa ni siasa, kila mtu ana uhuru wa kufanya siasa.
Ndio.
Tukianzia hapa kwetu, mimi ninaweza sema viongozi wetu ni kama wanapenda kutukanyagia na ni kama huwa wanapenda kukimbilia mahali kuna asali. Wako tu kama na ile tabia tu ya marehemu, tuseme venye kiongozi wa ODM walikuanga, anafata mahali kuna asali, ikifikia penye kumefikia alikuwa anaenda na majira. Unaona sasa, hiyo tabia bado kuna baadhi ya viongozi wako nayo, kiasi ya kwamba unaposikia mtu anaongea sana akisema mimi naona hapa kuna matunda, hapa kuna hivi, wamesahau ya kwamba mimi kitu kikubwa kenye ninaona Alberto, mimi nataka, mimi kwa mtazamo wangu, yani ninaomba Mungu atupe kiongozi mwenye anajua umuhimu ya maisha ya mwanadamu. Sasa hii Alberto, siwezi kuwa na mtu aniambie ananipenda, amenikuta na watoto wangu, ananijengea ghorofa, ameninunulia magari, alafu ananiulia watoto.
Ndio.
Hapendi watoto wangu. Sasa tuseme ni uongozi aina gani ama ni faida gani kwako ninapata ya ile mali tu?
Ndio.
Tunaona siasa zenye zinaendelea, tunafanyiwa maendeleo, lakini tunapoteza vizazi. Sasa ni uongozi aina gani? Tutazame, yaani tuwe na mtazamo wa kuangalia na kiongozi mwenye ambaye atajali maslahi ya mwanadamu.
Okay.
Japo hata kama ni kidogo, lakini maslahi ya mwanadamu ni muhimu. Sasa hii unaua zile kura zenye ambazo unazihitaji kesho, huku unajenga manyumba, huku unatengeza mabarabara. Kama kuna kiongozi mwenye alisema jamani, unatujengea manyumba kina nani wapande waishi, umetulenga marisasi za miguu, maandamano imetumalizia vijana kabisa. Ni kizazi gani tunakitazamia kesho kiofanye uongozi?
Ndio.
Sasa siasa za Kenya ni za chuki, yaani kuchukiana tu bila sababu.
Okay.
Kwa hivyo gavana wetu afanye kenye anafanya, maendeleo atafanya, lakini aangalie sana mwananchi yuko na uzima, ako hai, ama maendeleo tu ndo anayafata ili watu waangamie.
Ndio.
Unaona? Sasa hii nikisema yule kiongozi mwenye kina Sifuna penye walikuwa na fujo zikatokea, Hakuna kiongozi anatazamia kumaliza kura zake unless awe ako na malengo mengine tofauti.
Amesema ye. Ndio.
So vile vita huwa vinatokea pasipo kwa mtazamo wake akiwa anatarajia. Na usiniambie eti ya kwamba alienda akiita watu. So walijitokeza wao wenyewe. Mimi siwezi sema eti kiongozi amesimama mahali watu wamejitokeza hapendi.
Ndio.
Ni ishara ya kutaka kujua ya kwamba kuna kaupendo fulani, isipokuwa ni vile matokeo bado hatuyaoni. Kwa hivyo na watu waelewe ya kwamba siasa zote na vurugu zote zinazotokea, shida ni chuki ya kiongozi ya serikali inayotawala ndio inatumana shida kama hizo.
Ndio.
Kwa hivyo ni tuelewe kwamba wapendwa, tusifungwe na macho na viongozi.
Okay.
Siasa za nchi yetu, viongozi wamekuwa wanajitafutia matumbo yao, alafu wanakuja na kufinyilia na kuambia hapa ndio kuko sawa, hapa ndio kuko sawa. Sasa hii mimi nitachagua kiongozi mwenye ambaye ana roho ya utu, mwenye anajali maslahi ya maisha ya mwanadamu na anajua uhai wa mwanadamu ni muhimu, lakini sisi tunaangalia tu sifa na ubabe.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo ni tuangalie siasa na tupige kura tukiwa tunajielewa, na vijana wasitokeke kwa maandamano wakiwa wanajua hawana kura. Alafu kitu kingine yenye ambayo naweza kosoa, jamani, viongozi wetu na siasa zao ama wanasiasa. Hii mambo ya kupigana masiasa kwa matanga, watu wanaomboleza, wao wanafurahikia kufanya siasa. Waangalie sana hilo jambo,
Ndio.
halifurahishi kamwe.
Okay.
Watu kama wameenda kuomboleza wajitoe kuomboleza, si kwenda kuomba kura zao pale. Kwani wanafurahikia watu wakienda matanga? Wanafurahikia, waangalie sana hilo jambo. Mimi halinifurahishaji.
Okay.
Mungu awabariki.
Asante sana. Nation Advisor nasema watu wakienda matanga waende tu waomboleze. Watu waende waomboleze na sio kupiga siasa za kuomba kura. Sifa hilo.
My brother,
Yes.
nikiongeza tu kidogo, maana network ilikuwa inasumbua sana hapo mahali nilikuwa. Hii mambo ya Jicho Pevu, kama wataungana vile wamesema, nadhani Jicho Pevu ni kiongozi na ni mkazi wa Mombasa
Ndio. Okay.
na pia ako na ground. Lakini sasa shida ni ule mtu ambaye anakuja na yeye, mtu anaitwa Gachagua.
Ndio.
Nadhani Gachagua kulingana na ile chapa ako naye saa hii,
Ndio.
ni mkabila. Wacha tuseme hivyo kwa sababu ni mtu ambaye tumesikia mara mingi akiongea kuhusu mambo na watu wa kwao. Lakini kama angekuja kupitia labda mtu kama Kalonzo, kidogo mi naona huyu jamaa atatingisha tingisha, japokuwa sio rahisi abebe, lakini inategemea vile sasa atarudi kwa ground, ajitengeneze mwenyewe pasipo kutegemea sana hawa wanasiasa wakubwa wakubwa.
Okay. Ndio. Okay.
Japokuwa pia wako na factor, lakini yeye mwenyewe kama Jicho Pevu ako na ground, na kulingana pia na huu governor wako kwenu, nadhani saa hii ni transfer period.
Ndio.
Going forward utakuwa na hii watu kuhama kwenda huku, watu kwenda huku, kulingana na vile ambaye amepiga mahesabu yake.
Ndio.
Lakini angalie maendeleo, maana unajua unaweza kuwa kwa chama fulani lakini hakuna kitu umefanya kama wewe.
Ndio.
Nadhani alipita kwa upande akiwa independent kwa sababu labda alikuwa na historia upande alipokuwa mbunge na zile sera ambayo alikuja nazo, ndio Musa akakuwa governor.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo pia angalia alipokuwa governor amefanya nini ndio apate kuingia katika chama ambaye anasema ataingia.
Ndio.
Kwa hiyo wacha mimi niseme hivi, time will tell.
Ndio.
Going forward tutaona mambo mengi ndugu yangu, lakini nikiongeza tu kwa upande kina Sifuna, ndugu yangu, mambo na maandamano tayari inaona ndio inapikwa.
Ndio. Okay.
Kwanza maji ninaona kwamba atategeshea 24 June kulete ile mambo kukumbusha yale ambayo ilifanyika.
Ndio.
Kwa hiyo wacha tutuombe Mungu.
Okay. Haya. Sasa sawa bwana. Anaitwa Emmanuel Masaa, natoa kauli yake hapo kulingana na hisia zake. Makumbi,
Musa,
vipi?
safi kabisa huko Marine Plaza namna gani?
Kwema kabisa.
Hata hapa tunashukuru maana tumelindwa na tunapendwa, defense iko kali bado.
Imekamata na huku hata niseme ya kwamba inashika loud and clear.
Ndio.
Huyo national advisor bwana, uwe. Yaani kwa namfuatilia, uwe ni mnoma.
Ndio.
Yaani amejipanga na points mpaka hata amenimalizia yote. Na bwana mmoja amesema hapo, bwana Emmanuel Masai akasema ya kwamba time will tell.
Ndio.
Yaani kweli ya kwamba tutakapoingia shambani basi, yaani kila mmoja akiwa na kura yake ameshikilia mkononi, hapo utajua mbivu na mbichi.
Ndio. Kweli?
Ya, kabisa, yaani ya kwamba wajua sasa hivi wanapigana vita bure, lakini kuhama chama si suluhisho.
Ndio.
Kwanza mtu akihama chama ndio sasa anapeana chance, yani ndani ya sima inaongezeka na minofu juu yake. Kwa hiyo mtu anabakia na sahani kavu, lakini yule mwingine anajaziwa. Kwa hivyo tunaomba Mungu atupatie wachapakazi, wale watu ambao wanatujali maslahi yetu, ambapo yani tutaongozwa kwa haki na amani.
Okay.
Wacha sahii watu wavurugane vurugane, lakini unajua wakileta uwanjani, hata mimi sahii bwana Alberto nikinyoshea mkono sahii na mi siwezi kosa kunyosha wangu nikipokea, nikipewa nala.
Okay.
Unajua dakika za mwisho ndio tutakujiamua kura ya mtu ni siri ya mtu na iko moyoni mwake.
Kweli kabisa.
Ya, kwa hivyo kama ni governor tutapata, mi hata sina wasiwasi, kama ni senator tutapata, tushajipanga wajua. Ya, mimi hata vile watu wanavyosema hivyo wako kwa kiganja cha mkono wangu tu, najua ni fulani na fulani na fulani, lakini kwa sasa kila mtu anyamazie, wananchi wawe watulivu tu, hata tusipigane, hata kampeni zitakapoenda kuanza na siasa, yani zifanyike za amani.
Ndio.
Na wao viongozi ambao watakuwa wanawania viti basi wakiingia nyanjani, tafadhali naomba kwa unyenyekevu, yani kila mtu auze sera zake, asikashifu za mwingine.
Ndio.
Sema yako mazuri, lile baya tulikosoe, tulitoe, tuliscrap off, lile lizuri tuliweke kwa mioyo yetu, kwa akili zetu.
Ndio.
Ungojee tukupigie kura uanze kazi. Na msimu huu tuko serious, tutawapeleka mpaka State House. Visigino vyetu vya miguu vitaishia hapo State House, tufute footprints, turudi hapa uwanjani, tungojee uongozi.
Alright.
Tubarikiwe sana bro.
Barikiwa tena zaidi. Makumbi kutoka maeneo ya Mgeno City anatoa kauli yake hapo, anaangazia maswala kulingana na mtazamo wake jinsi anavyoyahisi. Sifa, hello.
Hello.
Yes.
Bwana asubuhi Sifa.
Salama sana.
Unaongea na Mama Huda huyu.
Nani huyo?
Mama Wabuda niko Mwatate.
Mama Wabuda, karibu sana Mama Wabuda.
Mama Wabuda huyo.
Karibu sana.
Asante sana Bwana Sifa.
Yes, kauli yako gani?
Mimi nataka niongee kuswali kusudi mambo na Sifuna. Hebu ningekuwa naomba serikali iache kumwingilia Sifuna kabisa. Sifuna anajua nini anafanya. Hata unakumbuka wakati baba alikuwa kuna kitu alikuwa ameongea kuhusu mambo na Sifuna.
Okay.
Kuna kitu Sifuna aliongea na baba akamwambia, "Wewe Sifuna," alikuwa anajua. Kwa hivyo hawa kina Gladys Wanga, hebu na wakome hiyo tabia kumwingilia Sifuna.
Ndio. Okay.
Na kama chama kilimchagua ni secretary,
General, ndio.
wako na mipango gani ya kusema kwamba hapa? Kwanza huyo Oburu mbona alikuwa haongei wakati brother yake alikuwa? Saizi ndio anajigamba kwamba yeye ni leader. Hata sioni kama kuna leader hapo.
Ndio.
Yeye ako na rangi ya ubaguzi.
Okay.
Kama angelikuwa ni mtu ambaye ako na uleader, angeliketi na Sifuna with others waone hiki chama kitaendaje.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu wao ni matumbo yao wanaifuatilia sana, na kuna kitu wanalenga kwenye serikali.
Ndio.
Na Kenya nalenga, acha Bwana Sifa nikwambie ni kwamba hawatapata.
Okay.
Serikali ni ile ile, UDA ni ile ile.
Okay.
So mimi nasema hivi, hata ningefurahi sana Sifuna afanye maandamano zaidi, maana wale ni jinsi bado.
Okay.
Kina Winnie Odinga na kina James Orengo, wacha wafanye kazi wamtetee Sifuna.
Okay.
Okay, nasikia Sifuna kwamba amepeleka nini hiyo mambo na kutibuliwa kwa kuwa secretary kotini.
Amekwenda kotini, amerudishwa kama SG.
Yeah.
Ndio.
But my prayer is koti isimame na haki.
Ndio.
Lakini Sifuna bwana Sifa hana makosa. Na mimi ombi langu nasema kwamba bwana mtie nguvu na asimame atetee nchi.
Ndio.
Thank you very much.
Karibu sana Mama Wahuda kutoka maeneo ya Mwatate. Nasema jamani, Sifuna waendeleze maandamano. Sema chama ya ODM imeundwa na maandamano. Wacha tuzungumze na mwana ODM mwenyewe Frank Lampard hapa nisikie anasemaje. Kakangu.
Vipi Alberto?
Safi kabisa, karibu sana.
Asante, asante. Sasa wacha niende tu kwa ufupi kwa sababu ya wakati.
Twende kazi.
Kwanza mimi kama Lampard ni mwanachama sugu wa ODM kama vile ulivyosema.
Kweli.
Lakini kwa kweli mimi ninaposikia Wakenya wakisema ati maandamano, nadhani hapo tulitoka.
Hapo mulitoka, mrudi tena huko.
Hapo tulitoka kakangu Monyasi. Na kuna kitu ambacho nataka tu Wakenya waelewe.
Ndio.
Tunapofanya maandamano tayari tunaregesha uchumi wa Kenya chini. Nimesikia Imasa akiongea mambo mazuri sana hapa. Amefafanua uchumi wa Kenya unapodhoofika kwa sababu ya maandamano, si rais amesababisha.
Ndio.
Kuna kitu ambacho lazima Wakenya tuelewe. Mambo ya kupinga serikali.
Ndio.
Kuna taasisi husika ambapo kwanza ni bunge. Katika parliament wao ndo wanapeleka motion.
Ndio.
Wanafanya ile collab na wabunge kama vile wameenda huko Kitengela. Lakini la kushangaza kakangu Mwanyasi, badala ya kufanya hiyo kazi katika ile jumba wanaolipo mshahara,
Ndio.
wanachukua watoto wa watu walalahoi ambao hawana chochote, wamelala njaa, wanawatumia ili kupigwa tear gas.
Ndio.
Ili waonyeshe umaarufu wao. Kisha wanaingia kwa magari wanakimbia. Kazi yao si hiyo, kazi yao ni katika bunge.
Ndio.
Kupinga uongozi wa serikali ama rais ni kupeleka motion katika parliament.
Ndio.
Si kuja kwa mwananchi kumuincite mwananchi ili kwa sababu wewe hupendi rais ama hupendi kiongozi fulani, basi umuincite mwananchi ukitumia ile pesa yako unayolipa mshahara.
Ndio.
Nafikiri hiyo ni makosa.
Ndio.
Lazima Wakenya tutoke hapo. Tujue haki zetu kama wananchi hapa kwa ground.
Ndio.
Mimi sikumchagua mbunge aende kuita kongamano la watu kuenda kutupia rais maneno. La hasha.
Ndio.
Kazi ni bungeni. Kwa county assembly, katika senate, tafuta nguvu ya watu upeleke motion.
Ndio.
Na nadhani Kenya tunahitaji pia kubadilisha katiba. Kwa kweli, manake tunapoangalia katika nchi ya Kenya hivi sasa joto la kisiasa limepanda juu sana.
Ndio.
Bado siasa hazijaanza.
Ndio.
Vile mwenzangu hii masaa amegusia kuhusu Uganda, Tanzania, nchi ambazo zimetulia.
Ndio.
Kenya ni siasa right left center.
Asubuhi, mchana na usiku.
Tena tunatumia mwananchi. Sasa kakangu Mwanyasi,
Ndio.
rais atafanya kazi saa ngapi? Uchumi wa Kenya utaimarika saa ngapi?
Ndio.
Kama rais ameenda katika njia ambayo si sawa, kuna njia ya kupeleka motion katika parliament na kupinga.
Ndio.
Lakini si kutumia mwananchi. Nafikiri hapo ndio wananchi lazima tuelewe, tutoke, tusijaribu kutumiwa. La pili ni kuhusu kakangu Sifuna.
Ndio.
Watu wanamtetea Sifuna, ni kweli, hata vyombo vya habari mnamwangazia sana. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza, Sifuna alikuwa ashatoka ODM baba akiwa hai. Yeye mwenyewe akasema, manake baba aliposhikana na Raila na William Ruto, Sifuna hakufurahia.
Na Ruto.
Ndiposa akawa iko chungu mpaka ambiwa hapana kuwa chungu sana. Kama mnakumbuka haya maneno, akasema yeye alikuwa anakosoa, ndo akaambiwa na baba hapana kuwa chungu sana.
Nakumbuka. Ndio.
So yeye katika moyo wake hakupendelea Raila kushikana na William Ruto kutokea the word go.
Ndio.
Lakini kuna kitu alisema, endapo mimi nitaona ODM, si nitakuwa mmoja wa ODM kuiharibu, ila nitakuregeshea baba.
Ndio.
Alitamka maneno kama haya ama kutamka?
Kweli alitamka.
Sasa tayari ameonyesha dalili ya kwamba yale maneno aliyoyasema anayatumia visivyo kugawanya chama cha baba.
Ndio.
Sasa amegeuka maadili ya chama, amegeuka maagizo ya chama.
Nadhani kama kijana mkakamavu mwenye ujuzi wa tajriba katika lawyer, hangestahili tena kukimbia kotini ati ashikilie ile nafasi.
Ndio. Ndio.
Angetoka polepole. Yale ambayo tumeyaona Kitengela tayari, ile ni vuguvugu lipya. Ni vuguvugu lipya la vijana ambao wanajiandaa 2032.
Ndio.
Wanajijenga na utakuta wamekuja na chama cha vijana.
Ndio.
Na hii ni vuguvugu lilianza mapema, tulikuwa tunawaonea 18.
Ndio.
Kwa hivyo wafomu chama chao just peacefully, wawache ODM ikapate kuimarika.
Ndio.
La pili ama la tatu, nafikiri gavana, umeongea kuhusu gavana na kuhusu senator na mbunge.
Ndio.
Nilisikia maneno ya gavana, nilikuwa katika hayo mazishi,
Ndio.
na kwa kweli gavana aliongea point, hata mimi nikasikia kufurahia sana.
Ndio.
Gavana Mwadime for the first time aliongea mambo mazito ambapo ni ukweli mtupu.
Ndio.
Alisema mimi niko kazini na hiki kiti hakijakuwa vacant.
Bado.
Na wewe mbunge uko na kazi yako na kuna eneo bunge lako, fanya kazi yako.
Mimi nifanye yangu pia.
Na wewe senator, na wewe senator fanya kazi yako.
Kweli, kweli.
Sasa kama kazi yako imekushinda unaingilia yangu. Hapo nilisikia kucheka na nikasema kweli huu ni ukweli mtupu.
Ndio, ndio.
Na ni kweli. Sasa ukiangalia kwa mfano kama mgavana, yeye anapotembea akitoka hapa akiruka kule, yeye anaenda kwa maendeleo.
Ndio.
Alisema nikitoka hapa naenda Voi, siendi kwa siasa, naenda kwa maendeleo.
Ndio.
Nikatafakari, je, mbunge umetoka Wundanyi ukienda Taveta waenda kwa maendeleo ama enda kwa siasa? Nikatafakari, senator amechaguliwa na county, yeye atatumia ile kazi yake ya useneta, hata kama atachapa siasa, lakini yeye ni county, ni senator wa county.
Ndio. Ndio.
Je, mbunge utatoka hapo uende Sagala, utaenda kwa maendeleo ama enda kwa siasa? Na bado hajafika.
Ndio ni
So ni swala komavu, na hayo ndio niko nayo kwa sasa, kakangu Alberto.
Ndio. Asante sana.
Siwe na siku njema.
Kuwa na siku njema vile vile Frank Lampard. Nazungumza hapa Frank Lampard vile vile kwa kirefu kuhusiana na masuala ya chama cha ODM na kuhusiana na masuala ya Governor Andrew Mwadime, jinsi anavyozungumza masuala ya utendakazi na zaidi ya yote kujiunga na chama cha UDA. Sifa, hello.
Alberto, uko poa?
Ye. Niko fiti.
Bila shaka unaongea na Daktari Cosmas Maganga.
Karibu Cosmas.
Bwana, mambo hii ya siasa hii,
Mambo inachemka.
mambo inachemka, na hata ukiangalia hivi wakati wenyewe hata bado.
Ndio.
Unajua, nataka kuongea hivi, viongozi hao wenye wanapigania viti vya kisiasa mahali popote wanaponisikia, unajua si vizuri Mwanyasi, umekaribisha mtu kanisani, badala ya kushika mambo ya ibada, amekaribishwa tu asalimie kanisa, anaanza siasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku nyingine tukawa na mkutano mwingine huku Sagala huku, waheshimiwa wengine tena, ule mkutano ulikuwa ni kuhusiana na mambo ya mashamba. Kama ulisikia ule mkutano ulikuwa umeitishwa mambo ya Kishamba B Group Ranch.
Ndio.
Sasa waheshimiwa wengine wameitwa, wamesimamishwa ili wasalimia watu wajulikane na wakina nani. Badala ya kusalimia watu wanaanza mambo ya siasa. Mpaka watu wakaanza mpaka wakaona aibu wakaketi.
Ndio.
Kuketi tu hivi wakaingia kwa gari yao wakaenda, kwa sababu watu walikuwa hawataki kusikiza mambo yao. Mambo yenye walikuwa wanataka kuongelea pale ni mambo ya mashamba.
Ndio.
Sasa wamekaribishwa angalau waongele mambo mawili matatu kuhusiana na mashamba, wameanza siasa. Na hii inakuanga si jambo zuri. Mmeitwa hata kama ni kwa harusi, mwende mshuhudie harusi inafungwa mahali, mmesimamishwa msalimie, mnaanza mambo ya siasa. Na sasa mimi nataka kusema hivi, hao wenye walikuwa wanapigana, wanajaribu, maana kulikuwa ni kupimana nguvu sasa. Sasa wanapimana nguvu na ili hali hata wakati wenyewe bado. Isitoshe tena hao wote hao wawili hao, huyo senator na huyo wa Wundanyi, wote ni watu wa kutoka huko kwa Wundanyi. Hao ni watu wote wa Wundanyi. Sasa wakisema wanapimana nguvu, unajua wakicheza wale watagawanya kura za Wundanyi. Afadhali tu wangeamua kama ni mtu mmoja awanie basi.
Lakini wakisema hata wanapigania, kila mtu anataka kivyake, kila mtu anataka kivyake, watagawanya kura hao wenyewe wao.
Okay.
Ndio watapata nafasi sasa ya kufanya nini? Ya kumrudisha huyu bwana mwenye yuko sasa. Haya, jambo la pili ni kwamba huyu wa Nyali huyu.
Ndio.
Unajua watu wa Mombasa Mwanyasi wako na kitu kimoja. Mmoja akishapita kama ni gavana, wale huwa hawamtoi mpaka wahakikishe ya kwamba wamemaliza tamu zake zote. Sasa kama vile wakati wa Hassan Joho.
Ndio.
Hassan Joho kuna wengine alipokuwa anawania awamu yake ya pili. Wengine walisimama wakina Hezron Owiti yule mwenye alikuwa mbunge wa Nyali.
Ndio.
Alafu hata huyu Hassan Sarai mwenyewe alisimama wakati ule, alafu kulikuwa kuna mwingine alikuwa anaitwa sijui nani, sijui nani. Wakajaribu lakini wote waliangushwa na Joho. Kwa hivyo watu wa Mombasa na kitu wako na kitu kimoja. Mmoja akishapita mpaka wahakikishe ametoboa tamu zake zote mbili.
Ndio.
Kwa hivyo hata wakisema wanawania huko Mombasa wanawania sijui Jicho Pevu sijui nini. Na nilisikia hata Sarai mwenyewe yuko kwa hicho kinyang'anyiro.
Ndio.
Huko ni kama kujisumbua tu kule.
Okay.
Kwa hivyo mimi, alafu mambo mengine ya huyu wa gavana wetu sasa. Ni kama nasema tu kama vile vile tu mwingine amesema. Wewe ukiona anahamia anaenda kule kwingine. Kuna mnofu umepatikana kule. Kuna mnofu. Kuna mnofu.
Mnofu iko huko.
Mnofu uko kule bwana. Barikiwa sana Albert.
Asante sana Cosmas Maganga. Anasema bana bwana mnofu iko. Mnofu iko huko bwana. Situambie bwana. Kuna mnofu huko. Sawa bwana Cosmas Maganga. Aha, niangalie jumbe mbili tatu hapa. Anasemaje huyu? Anasema Mwanyasi, habari ya asubuhi. Kiukweli Mwanyasi, mtu huwa anahukumiwa kulingana na matendo yako. Wale tuliopea nafasi za uongozi wakashindwa kutufanyia maendeleo wakuwe tayari kwenda home. Mwaka ujao ndio Governor Mwadime kusema naenda kujiunga na UDA, ajipange kwenda kwa mchujo. Nafahamu UDA sio huleta maendeleo. Maendeleo hufanywa na mtu binafsi na sio chama. Kwanza tueleze ni yapi aliyotufanyia kwa miaka hii 5 tuliyopea. Watatapa tapa sana, lakini wangoje 2027 tuwachagulie wale viongozi wenye wanaweza kutufanyia maendeleo. Kuzi wengi wao wameshindwa na uongozi, wameweka matumbo yao mbele. Nina machungu sana na uongozi ulioko mamlakani kwa sasa, usiojali mwananchi wa chini. Lastborn, niko kule Msau, maeneo ya Zugula. Haya, asante sana Lastborn kutoka maeneo ya Zugula. Anasema namna gani K kubwa? Mimi nasema Mwadime yako sawa, kozi anajua rais ataenda tutam, maana kura ya urais hufanyiwa ile kitu. So afadhali atafaidi Mwaruba na Mwashako wafunge mdomo, ODM nayo kwisha. Penina, ile kitu ni gani hiyo? Penina anasema kura ya urais inafanyiwanga ile kabambo. Wewe bwana, mimi sijui ni mambo gani hiyo Penina anasema. Anyway, nimepata ujumbe wako. Anasema sifa sisi ndio Sifuna. Kitengela na Tononoka sasa imebainika wazi Sifuna ameenda na chama. Wale wako broad-based wajipange, hawana lolote. Anasema ni Bashir. Asante sana Bashir. Anasema huyu young man Oburu Odinga ana sura ya uongozi, anafaa kujiondoa mapema kwa sababu itakuwa aibu. Familia wanapigana juu ya uongozi, awachie watoto wake. Ni Bashir. Kindiki hana kura Meru, kwa hivyo asipoteze wakati wake. Hata sahii amepewa kiti hicho kinyume na sheria, akimaliza muhula wake aende nyumbani. Anasema hivyo. Kwa jesa sawa tena zaidi hisia zako bila shaka msikilizaji, endelea kuzielekeza. Anasema vipi? Halo Sifa, naanza na kusema siasa inatuhusu sana. Na kwa maoni yangu gavana wa Kujaa tulimpa kura kwa wingi sana na angeweza angerudi kama muwaniaji wa kibinafsi, tusonge naye, lakini akienda UDA itakula kwake. Hey, anasema akienda UDA itakula kwake. Kuhusu Sifuna, ODM bila Sifuna ndio imeenda hivyo.
Na Oburu akae chini afikirie tena msimamo wao wa kumfurusha Sifuna. Pastor Mwasi. Pastor Mwasi anasema Gavana Mwadime akienda independent, watu wake wa independent watasimama na yeye. Lakini anasema akienda UDA itakula kwake. Pastor Mwasi. Haya, Pastor Mwasi, asante sana kwa ujumbe wako umeupata kwa njia bora tena zaidi. Mama Mary anasema Bwana Albert Monyasi, praise our mighty God. Amen. Huyo Lampard ameongea sawasawa kabisa. Hatuna haja na maandamano kabisa. Manake vifo vitatokea na hasara itaingia sana. Tutapata faida gani? Tumtegemee Mungu wetu. Mama Mary yuko kule maeneo ya Beruga. Asante sana Mama Mary kutoka kule maeneo ya Beruga. Anasema gavana ubunge ulimshinda na sasa ametuangusha. Hajasema jina lake nani, nambari yake imeisha na 49. Amesema ubunge, gavana ubunge ulimshinda, sasa ametuangusha kama gavana. Hisia zako bila shaka msikilizaji, endelea kuzielekeza kupitia nambari hizo za mawasiliano, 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 kupitia.